Hello, hello, hello mtazamaji wa EDJ Media, karibu tena katika kipindi chako kipendacho. Kama kawaida, leo utakuwa pamoja nami ndani ya nyumba hii, ndani ya mjengo huu ni Edwards. Sasa basi, tulikwisha kuona pale mwanzo tukajifunza kuhusu somo letu vizuri kabisa pasipokuwa na shida. Tulijieleza na kufafanua kwa ufupi utangulizi wetu kuhusiana na mbinu mbalimbali ambazo ukizihusianisha na muda, wewe pale unapata mafanikio. Nini nimekuletea leo? Tunahitaji sasa tuende kujikita katika kutaka kufahamu uhusiano huu sasa wa muda na kazi umekaeje? Mwisho wa mada hii ama somo hili utaweza kugundua kwamba ni wapi umepoteza na wapi ambapo wewe ulijikuta umedelay, ufanye nini ili uweze kupata mafanikio ukilinganisha na muda. Usisahau kutufollow Facebook, andika EDJ Media, YouTube EDJ Media, lakini vile vile tupigie ama fanya mawasiliano mengine yoyote kwa kuandika tu EDJ Media katika kurasa za Twitter na Instagram. Pamoja. Kornelio Maga, mjasiriamali na mtafiti wa masuala ya kimtandao na kompyuta kutoka mwaka 2008. Kijana huyu aliamua kufanya tafiti mbalimbali na moja ya tafiti zake aliziweka katika mtandao wa kijamii, namaanisha Facebook. Mwaka 2016 tarehe 5 Novemba aliandika chapisho ambalo linamaanisha ishi ndoto zako. Mtu huyu alijikita kuelezea mambo machache kuhusu muda na akasema muda hauwezi kutenganishwa na maisha. Yeye ana mambo machache aliyoyaelezea kwenye chapisho hilo kuhusiana na muda na kazi. Katika mjadala aliyouchapisha katika Facebook, anasema kwamba mambo yote katika maisha hayawezi kutengamanishwa na muda. Maana yake ni kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uhusianishe mambo unayoyafanya na muda unaoutumia. Hivyo basi ni bora kutumia muda kwa ajili ya mafanikio. Na kwa mujibu wake Kornelio, yeye anaainisha mambo bayana 9 ambayo hatuwezi kuyatenga kama tunahitaji kufanikiwa, na yote haya yamebezi katika kuzungumzia muda. Hebu sasa tuyapitie hayo mambo 9 ambayo huyu mwenzetu alijikita kuyaangalia kwa kina, akitaka kujaribu kutuelimisha na kutufahamisha umuhimu wa muda na kazi. Na mwisho kabisa, najua utakuwa umejifunza, umepata nyama ya ubongo na kuelewa kwa nini basi uabudu muda na uamini muda katika shughuli zako. Jambo la kwanza, lazima uanze na kupanga siku yako vema kwa kuzingatia muda. Ukifanya hivyo, umepangilia siku yako kwa kuzingatia muda, utavifanya vitu vyako kuwa rahisi sana. Lakini kama hutaweza kupangilia, tayari unaweza kupoteza kile ambacho umekilenga. Kwa hiyo, unapoanza ile asubuhi, lazima ukae, utulie, ujipe muda mfupi wa kujitafakari na kutathmini, na kisha kuamua utafanya nini baada ya kipi, kwa muda upi utafanya kile, na utafanya na kina nani. Haya yote ni mafanikio yatokanayo na muda. Hivyo basi, uabudu na kuheshimu muda, maana kila aliyefanikiwa lazima alitumia muda. Divide and rule. Hii ni kanuni ya pili ambayo Bwana Kornelio anasema hivi, ili uweze kufanikiwa ni lazima kugawa majukumu yako, uyagawanye katika pieces ama vipande vinavyoweza kuweza kutawaliwa ama kuviendesha. Hivyo kitu pekee kitakachokusaidia kugawa majukumu yako ni muda, maana utakapogawanya utaweza kupangilia, basi jukumu hili nililoliweka upande A nitafanya kwa muda gani, jukumu hilo kwenye upande B nitalifanya kwa muda upi, na hili lilobaki nilifanye kwa muda gani. Pasipo kupangilia, jua unaenda kupotea. Ili ufanikiwe, ni lazima ugawanye mambo yako katika mipangilio midogo midogo ambayo tumeiita sisi kama direct and divide rule. Kuweka vipaumbele vyako Kadri unavyoianza safari ya mafanikio ya siku yako. Vipaumbele ni nini basi? Hivi ni vitu ambavyo unavipa nafasi ya kwanza kufanyiwa kabla ya vitu vingine. Cornelio anasema katika kipengele cha tatu, ni lazima utoe kipaumbele kwa baadhi ya mambo na baadhi ya mambo uyaweke pembeni. Hapa anamaanisha ujifunze kusema hapana kwa mambo ambayo sio ya msingi na useme ndio kwa mambo ambayo ni ya msingi, ya muhimu na ya lazima. Ukiwa kila kitu unakipa yes, unakikubali, unasema ndio na kusema hausemi hapana, maana yake unaenda kufeli katika mafanikio. Weka vipaumbele vya mambo ya msingi kwa siku hiyo ili yakuwezeshe kuyafanya kirahisi na kutimiza majukumu yako. Najua wengi wetu ni mabosi, wachapakazi, wanamiliki makampuni, wengine wana viwanda na mambo mengine kibao, lakini hilo halikunyimi mafanikio, na kila unachokifanya sio kwamba wewe unaweza sana. Divide and rule tumeiona, lakini Cornelio anatukumbusha katika kipengele cha 4 kwamba lazima ugawe majukumu. Ninajua kuna mabosi, wafanyakazi katika sekta mbalimbali, watu walio katika sekta binafsi na serikalini, wote mnaendelea kufuatilia kipindi hiki. Tunashauriwa lazima ugawanye majukumu. Wapo watu pale ofisini wamekuangalia wewe, ukiwapa majukumu na kuwapa miongozo, wana uwezo wa kufanya vizuri sana. Kufanya kwao vizuri sio kwamba wameikava position yako, bali wamekusaidia katika majukumu. Kwa upande wake Cornelio anatuambia ili tufanikiwe na muda, ni lazima tugawe majukumu katika watu tofauti tofauti. Hii itasaidia kwenda na muda, kuibua vipaji na kufanya productivity izidi kuongezeka katika shughuli yako. Sasa hapa kwenye jambo la tano, lazima tuwe na tabia ya kupangilia mambo yetu katika ratiba. Yaani uwe na ratiba specific inayokuonesha unaanza lini kazi zako, katika wakati gani, unaanzia wapi, unakaa kwa muda gani, unamshirikisha nani na unafanya fanyeje. Cornelio hakutuficha kwenye hili. Alituambia lazima unapoamka uwe na ratiba yako ya leo kutoka asubuhi hadi jioni. And then ratiba hiyo isiishie siku hiyo, ufanye hivyo continuously. Yaani maana yake utafanya kwa wiki, kwa mwezi hadi kwa mwaka. Lakini haishii hapo tu. Lazima unapomaliza ratiba ya siku ya leo, basi jali kufahamu kesho utafanya nini. Ratiba yako ya kesho imalizwe leo. Hapa basi Cornelio alimalizia na mambo matatu ya mwisho ambayo alitutajia, akatuambia sambamba na hayo lazima tutenge muda wa kupumzika. Yaani hauwezi kufanya kazi kama punda, hauwezi kufanya kazi pasipokula, hauwezi kufanya kazi pasipokulala. Lazima uwe na muda wa kupumzika. Kupumzika kutakupa nafasi ya kujitathmini, kuwaza umefanya kwa kiasi gani, umefanikiwa kwa kiasi gani, na ni wapi uliupoteza ama kutumia muda vizuri. Huyo ni Cornelio. Jambo lingine hapo tunaambiwa tuwe na ukomo wa muda na masaa ya kazi, sio kufanya fluently. Kazi ambayo inatakiwa ifanyike kwa masaa mawili, tuifanye kwa masaa mawili. Kazi ambayo inatakiwa tuifanye kwa masaa matano, tuwe na break, sio mfululizo kutoka asubuhi hadi jioni upo kazini. Huyo ni Cornelio. Na jambo la mwisho anasema tuondoe vitu ambavyo ni baadhi ya kwetu vinavyotuzuia kuweza kuyafikia mafanikio. Vipo vitu vingi sana, lakini ukihitaji kuvipata, endelea kufuatilia hapa EDJ Media, tutaendelea kukujuza na wewe utajifunza na kuelimika. Muda ni rasilimali muhimu sana ambayo tunatakiwa tuitumie ili kuweza kuyafikia mafanikio. Benjamin Tarimo, huyu ni mwandishi mwingine ambaye ni mwanagenzi, mtaalamu na mbobevu wa masuala ya kielimu. Yeye naye alijikita katika tafiti chache ambazo ziliweza kutuelezea na kutufumbua kuhusiana na muda. Katika chapisho lake la mwaka 2016 alilolipa jina la Time Management, na zeni akaliposti kule kwenye kitabu chetu pendwa kiitwacho Facebook. Yeye alisema zipo sababu kuu tatu Za kwa nini tuheshimu na kuabudu muda kwa ajili ya mafanikio. Lakini kwa sababu ya huo huo muda hataweza kuziingia deep zile sababu, bali tutaweza kuangalia tu kwa ujumla yeye anasema nini. Lakini katika maelezo yake yote Benjamin Taleb anatuambia watu waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa kuna sehemu moja tu ambao ni mstari wao. Wale ambao wamefanikiwa waliweza kutumia muda wao vizuri kwa ajili ya mafanikio, na wale ambao hawajafanikiwa nao walishindwa kutumia muda wao vizuri ili wafanikiwe. Hivyo mstari unaowatenganisha watu waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa ni muda. Na tumepita mahala parefu, tumeweza kujifunza maana ya muda, tukajifunza kuhusu kazi, tukaangalia uhusiano baina ya muda na kazi, na tukauona umuhimu kwenye maisha yetu ili tuweze kufanikiwa. Sasa mwishoni mwa kipindi hiki tunaenda sasa kufanya sum up, kuweza kufahamu tulikopita, tumejifunza nini na mwisho wetu unakuwa nini. Hivyo basi tumepita katika matini za Biblia, tumepita katika machapisho Facebook, tumepita huko Google, tumepita katika tafiti mbalimbali za maprofesa na watu kibao ambao wameweza kujikita kuelezea masuala ya muda na kazi. Na sasa tumefikia kwenye hitimisho na tumeona kabisa kwamba muda ni wa muhimu na hauwezi kutenganishwa na maisha yetu kwa ujumla. Kwanza, tumebaini kuwa muda unarahisisha kazi. Tukabaini kuwa muda unatupa ratiba. Lakini katika wakati tunajifunza tukabaini kuwa muda unatupa malengo mahususi na malengo makuu. Lakini muda huo huo unatugawanishia majukumu, na vile vile muda huo huo unatuambia nini tufanye na nini tusifanye. Nakwambia nini basi? Endelea kufuatilia EDJ Media kwa masomo pendwa kama haya, uweze kupata elimu ya ubongo itakayokuvusha kutoka daraja hili kwenda jingine. Baki hapo hapo kwa ajili ya somo jingine. Asante.